Lakini tu utazame mchezo wenyewe Masebo, namna ambavyo Young Africans walikuwa wameingia kwenye mechi. Ukiangalia pia wachezaji wa Yanga kama walikuwa wako down hivi kwenye matendo kwa kila tukio ambalo lilikuwa linajitokeza, yani wachezaji kama hawajarudi kwenye ile fitness ambayo tuko naiona ya Young Africans ile ambayo unasema yes, hii ndio Yanga ambayo imerudi kwenye ubora wake.
Yeah, nafikiri inatokana na kuna vitu vingi kusema kweli ambavyo vinaweza vikapelekea hali hiyo. Jana nilikuwa nazungumza kuhusiana na namna ambavyo Young Africans wamekwenda wamebadilisha walimu kwenye hiki kipindi kifupi ndani ya huu msimu mmoja. Nilikuwa nazungumza hapa jana, wamekuwa chini ya walimu wasiopungua ni wanne ambao wameiongoza timu kwenye michezo tofauti tofauti. Miguel Gamondi ana falsafa yake na namna ambavyo anaamini timu icheze, lakini pia ukiangalia uwepo wa Sead Ramovic ana aina yake ya uchezaji na vile ambavyo anaamini timu icheze. Then kuna mechi ambayo Young Africans walikuwa chini ya yule Mwalimu, sio?
Okay.
Then mwalimu huyu ni mpya, kwa hiyo kwa wachezaji kama binadamu ni ngumu kwenda na rhythm ile ile kutokana na walimu kubadilika badilika. Kwa hiyo hata kwa mchezo wa jana, of course, kwenye kipindi cha kwanza walijaribu kutengeneza nafasi mbili tatu, lakini bado credit kubwa inaendelea kuwapa JKT Tanzania namna ambavyo walikuwa wagumu kule nyuma, pamoja na nafasi kadhaa ambazo walizipata Young Africans, lakini hawakuwa na ukatili kiasi hicho, pamoja na kuwapa credit safu ya ulinzi ya JKT. Unamzungumza mtu kama Wilson Nangu, unazungumza mtu kama mlinda mlango ambaye alikuwa bora jana kwenye kuokoa michomo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa kile ambacho Young Africans walikitoa siku ya jana, sikushangazwa sana kutokana na hii hali ya kubadilisha badilisha makocha, na yote kwa yote nafikiri wanapaswa kupata time, yani mwalimu mpya anahitaji aendelee kupata muda wakati anaendelea kupambana. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kina impact zake. Nafikiri moja ya matokeo hasi ya kubadilisha badilisha waamuzi ni kiwango cha timu kwenda chini na kupanda juu, kwenda chini na kupanda juu. Wachezaji watapopata momentum, wachezaji watakapokaa sawa sawa na ku click kile ambacho mwalimu anakihitaji, nafikiri inaweza ikawa ipo kwenye nyakati ambazo pengine mpinzani ametake over na vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri kuna mahusiano makubwa ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa jana na hali ya Yanga kubadilisha badilisha makocha.
Kwa maana yake kuja makocha wengi ndani ya klabu ya Young Africans, unafikiri matokeo yake ndio ile mechi ya jana, namna ambavyo walikuwa wamecheza, yanaweza kuwachanganya wachezaji kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, kokote duniani, sehemu yoyote kwenye world football, kama timu inabadilisha badilisha makocha haiwezi kuwa na level moja ya performance. Lazima kutakuwa kuna muda wa adaptation, kwa maana ya wachezaji watatakiwa kuadapti kile ambacho mwalimu anakihitaji, mwalimu atatakiwa kuadapti baadhi ya tabia za wachezaji na kuona ni namna gani timu inaenda. Kwa mfano umeona jana mwalimu Hamdi ameanza na Clatous Chota Chama kwenye number 10 position, aliamua kumwacha nje Stephane Aziz Ki. Yote ni kuangalia yeye anataka mpira wa namna gani, timu itakiwa icheze kwa namna gani, na umeona namna ambavyo Young Africans wamecheza jana. Bado ulikuwa huioni falsafa mpya, yani huamini bado, huoni bado mwalimu Hamdi Miloud anaamini katika nini, anataka possession game zaidi au anataka direct football. Huwezi kuiona kwa haraka haraka. Zaidi zaidi timu ilikuwa down kidogo, lakini kwangu mimi bado siwezi kuweka lawama au kutupa lawama kubwa sana kwa Young Africans. Zaidi zaidi unawapa credit sana wale wapinzani. Unajua kuna nyakati sio tu unatupa lawama kwamba timu haijapata matokeo mazuri basi timu itakuwa ina madhaifu. Kuna nyakati timu inakuwa haipati matokeo sio kwa sababu ya udhaifu wake, Inapata matokeo pengine hasi kwa sababu ya ubora wa mpinzani. Kwa jana sikuona kama Young Africans wamecheza vibaya sana kihivyo, but niliona ubora mzuri, ubora mkubwa wa kiulinzi kutoka kwa JKT Tanzania na game approach ambayo waliingia nayo.
Kelele zote zilipita.